Asante afande. Lakini kuna swali nimeambiwa nikazie hapa na Bwana Kevi. Kama zamani malezi hayakuwa ya gharama sana kama sasa hivi, na sasa hivi tunalea kwa gharama kubwa, na ndio maana inatukosti. Tukienda hata kuchumbia tunaambiwa huyu amesoma English medium, kasoma international, kwa hiyo bila milioni 10 hapa chuma haitoki. Tunakadiriwa yani, kuna vati lazima tuilipie. Sio kwamba hatupendi kuoa afande, mzee, mama, sio kwamba hatupendi kuoa, lakini sasa kuna hayo, yani kwamba sasa hivi malezi yao ambao ni kwa mpango wao kama familia waliweka yanatukosti sisi ambao tunakuja sasa na sisi tutengeneze familia yetu. Sasa je, tunawezaje sasa sisi maanake sasa tunabebeshwa mzigo mzito kutokana na tuseme imepanda malezi, gharama zake zimepanda. Na hisi umenielewa afande?
Kaka Samu, nimekuelewa vizuri.
Ngoja ngoja, kuna engineer hapa maajazi.
Asante. Nishukuru kwanza kwa mazungumzo ya afande ambayo ametoka kuyazungumza hapo kama utangulizi kwa habari ya malezi na mgawanyo wake. Lakini kabla hajajibu hilo swali la Bwana Ndoda, nijazie kidogo hapo ili niweze kupata na mimi ufahamu zaidi kwa muktadha mzima wa malezi, kwa sababu sijajua zamani malezi yalikuwa yana upana gani, lakini kwa namna ulivyozungumza na kipindi cha sasa hivi, kuanzia mtoto anazaliwa akiwa na miaka 2 tu anapelekwa shule, tena wanakaa boarding huko. Kwa hiyo utakuja kumpata huyo kijana akiwa labda na miaka 25, 26 mpaka 28, wengine ndio anamaliza elimu ya huko mtaani kwa maana ya shule na nini. Nafasi ya mzazi unaweza ukaichukulia kwa uchache sana, ambapo labda mzazi atakutana na huyo mtoto kipindi labda cha likizo ya mwezi mmoja umezidi sana, au wiki mbili. Huo muda anaokutana nao, muda atakayekaa na binti yake au kijana wake, labda ni majira ya jioni, ametoka kwenye shughuli zake, jioni ndo anakutana naye. Na pale watakaoyazungumza sijajua sana kama ndio hayo ambayo unayazungumza malezi au ni kitu gani. Kwa hiyo nilikuwa natamani kabla hujajibu unieleze huko nyuma malezi tunavyozungumza yalikuwa ni yana muktadha gani. Kama tu ni elimu hii ya darasani tunaipata huko, na sijajua hayo ndio malezi au ni kitu gani. Kwa nataka unifafanulie hapo ili niwe na uwezo wa kutambua huyu ni mtu mzima, lazima nimsalimie. Hiyo nani ananifundisha? Kwa sababu huko darasani hatufundishwi hiyo, kule ni vitabu tu, mwanzo mwisho. Ishu ya unatakiwa ukiamka utandike kitanda na nini, hiyo kwa mzazi imekuwa ni nafasi ndogo sana. Labda naweza nikasema kwa mwaka mmoja mzazi anaweza kukaa na mtoto wake kwa wiki moja peke yake kwa mwaka mzima. Sababu hata ukichukua zile likizo na muda anayekaa na binti yake labda kwa siku inaweza ikawa labda ni dakika 30, 35 amelala. Sasa ukijumlisha kwa mwaka mzima ni kama anaweza kukaa na binti yake tu ni kama ni wiki moja au siku kadhaa katika wiki. Kwa hiyo nataka unifafanulie hapo unapozungumza malezi ni muktadha wa elimu mbalimbali. Nilikuwa nataka ulenge moja kwa moja huyu kijana ana maadili, unaangalia kitu gani na ni nani amemfundisha hayo maadili. Si kama umenielewa hapo swali langu.
Asante, nimekuelewa.
Ili yeah.
Na kuna kujaziwa tena. Vijana wanapenda kujazia. Kivijazia.
Mama alitupa muktadha mzuri wa malezi kwamba malezi ni jumla ya yote yale ambayo mzazi anakuwa anamfanyia mtoto: kumpeleka shule, kumnunulia mavazi, kuangalia tabia yake ya namna anavyokuwa. Afande pia akaja akatuambia kwamba shule unayompeleka unaangalia unampeleka shule yenye malezi ya aina gani. Sasa na pale Bwana Beni amegusia masuala mazima ya contradiction ambayo inapatikana kwenye malezi ya formal na informal. Sasa mimi nilikuwa natamani kujua yani mzazi anashirikije kubalance malezi ya mtoto, kwa sababu unakuta mzazi ni mlevi labda, au mzazi ni mtu wa klabu, mambo mengi, lakini anachukua mtoto anampeleka seminari. Lakini hao watoto wanavyo adapt au sisi tunavyo adapt, mara nyingi tuna adapt kwa kile ambacho tunakiona kuliko kile ambacho tunaambiwa. Na swali langu lingine itakuwa sasa, sijui kama litakuwa ni ligumu sana, lakini mtaniambia kwa uzoefu wenu. Muda mwingi sana sasa hizi watoto wanaotumia mashuleni kuliko nyumbani. Na binafsi nimekuwa ni siupendi sana mfumo wetu wa elimu. Mfumo wetu wa elimu uko kwenye maarifa zaidi, maarifa ambayo ni ya kuelewa masomo na kadhalika, haujabase kwenye maisha zaidi. Lakini kwa sasa hivi tuko kwenye dunia ambayo tuna uwezo wa kuona elimu ya China, tuna uwezo wa kuona elimu za India na vitu vingine kama hivyo. Kwa natamani kwa uelewa wenu mtushirikishe ni kwa namna gani hizi shule nyie wazazi mnavyofanya selection mnatamani ziwalee watoto kwa namna gani, kwa sababu ukiona kama China, kama Japani wanasema hakuna mitihani kabisa kwa primary school. Watoto wale wanapaswa kuja shule, watafanya usafi madarasa yao wenyewe, watajifulia nguo zao wenyewe. Lakini sisi hapa naona kutokana na umaskini ambao tulikuwa nao, baada ya watu wengi kupata hela, waliona kama mtoto ili ajisikie analelewa lazima uwekeze vitu ambavyo ni money value. Amemaliza kula, dada yupo analipwa mshahara, kwa nini mtoto aoshe sahani? Mtoto atapatwa nimonia, kwa nini ashike maji ya baridi? Dada chukua sahani, nenda kaoshe. Shule unaompeleka hivyo hivyo. Kule shule kuna maanti wanafua paka nguo za ndani. Sasa yani nilitamani nyie mtushirikishe kwa huo muktadha wa malezi. Yapi ni sahihi, mtoto ajihudumie mwenyewe au sasa afate yale ambayo mzazi anakuwa amempeleka. Umempeleka shule za gharama, anahudumiwa kila kitu. Akirudi nyumbani asipofanya hata hivyo vichache, unasema huyu mtoto sijui aina gani, afanyi kazi zake, lakini unakuta mazingira ambayo wewe umemtengenezea yote hajihudumii, lakini wewe unataka ajihudumie. Yaani nilitaka kuona kama Bwana Beni ambavyo alikuwa anazungumzia huo mkanganyiko wa elimu jamii na elimu ya mifumo, tunawezaje kusolve hapo ili mtoto akatoka na malezi mseto kama afande alivyosema, akatoka na malezi mseto ambayo yanaifaa taifa letu na jamii nzima. Asante.
Naomba tupunguze kidogo maswali, tutauliza baadaye kidogo ili tujibu ya maswali yaliyopo, alafu ndio tutaendelea. Asante Kevin. Bahati mbaya ninayoiona kwa jamii yetu ya leo ni kwamba wazazi wengi wanaowapeleka watoto wao shule wanawapeleka watoto wao shule wakiwa sawa na mtu anayewekeza pesa benki, kwamba kesho na kesho kutwa ataenda ku withdraw, kitu ambacho ni kosa kubwa sana. Wajibu wa mzazi kumpeleka mtoto shule ni takwa la kisheria, kwamba mtoto ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18 ni wajibu wa mzazi amsomeshe huyu mtoto. Sasa mzazi anayempeleka mtoto shule ili kesho lazima aje amsaidie ni sawa na mtu anayepokea mshahara alafu anajihakikishia kwamba 20% ya mshahara wangu nawekeza benki ili kesho na kesho kutwa nikizeeka ninaenda ku withdraw na tumia. Asijue kwamba mtoto huyu anakwenda shule apate elimu ili aweze kujitegemea, ajisimamie. Habari ya kuja kumsaidia mzazi Inabakia sasa katika utashi wa yule mtoto, lakini pia mahusiano yaliyopo kati ya mtoto na mzazi inaweza ikadetermine kwa 100% kwamba mtoto amsaidie au asimsaidie mzazi. Kwa hiyo hiyo garantia ambayo wazazi wanaiweka kwa elimu wanayoiwekeza kwa mtoto, mimi naona kwamba ni kitu si kizuri. Upotoshaji mwingine uliopo kwetu sisi ni kwamba malezi mazuri au bora ni yale ya kumpeleka mtoto shule ambayo anaenda akajue kusoma Kiingereza, akafundishwe muda wote yuko darasani, ajue kusoma, kuandika au ajue kuongea lugha fulani. Kitu ambacho pia inawezekana ikawa ni sahihi, lakini si sana. Shule ni ile shule nzuri kwangu mimi, shule nzuri ambayo mzazi anatakiwa mpeleke mtoto ni shule ambayo inatakiwa ikazime taa ya ujinga alionao mtoto katika ubongo wake. Yaani asilimia kubwa ya vijana wanaomaliza vyuo tunakaa kuzunguka mitaani na bahasha kutafuta vyeti kwa sababu tumeandaliwa kwenda tumesoma tukaajiriwe. Kitu ambacho mimi kwa upande wangu naona ni makosa. Tunatakiwa twende shule. Kijana ukimaliza diploma, ukamaliza bachelor yako, umemaliza certificate, una masters. Yaani usikae kukimbiza ajira kila kukicha, ila ajira ikukute by the way. Fanya darasa lako, yani unapokwenda shule uende ukafute ujinga. Yani sijui nitumie neno gani, niseme hivi, yani shule iwe ni kitu cha kumfanya mtoto aweze kutatua changamoto zilizoko kwenye jamii ili aweze kujipatia fedha. Tunakuwa maroboti mitaani kwa sababu ya mfumo wa akili tunachoshikamana nacho kama vijana. Tungelikuwa tunakwenda darasani umsumbue mwalimu kuelewa kitu, yani ni kwa nini ninafundishwa 2x plus y is equal to 0, find the value of x and y. Yani mantiki yake ni nini? Mantiki yake ni kwamba unapokuwa katika jamii, wewe uweze kung'amua kitu kwa mapana tofauti na mtu ambaye hakuenda katika darasa la aina hiyo. Yani ukifika pale soko la Usa River mathalan, unakuta wamama wametandika mboga za majani chini wanauza, lakini kwa sababu wewe umeenda shule unasema mimi nataka niuze mboga, lakini sitauza mboga kwa kutandika chini, nitafute namna tofauti ya kuuza mboga zangu. Hiyo ndiyo elimu ambayo ulipaswa kwenda kuisoma. Yaani sio kwamba tunaenda kufanya kitu cha ajabu sana, hapana. The same same thing but in a different way. Si tunaelewana? Yeah, hiyo ndiyo shule. Yaani ni kwa nini mnaweza mkao mmeambatana watu wawili mnafanya kitu fulani, lakini kwa sababu mimi ni bachelor holder, huyu ni form 4 leaver, tukifanya kitu anasema hata msomi. So unaona kuna tofauti eh? Hata huyo wa bachelor naye anafanya hiki. Yaani wanakutem kwamba wewe uko tofauti. Uko tofauti kivipi? Uko tofauti kifikra. Yaani ile ngazi uliofika inatakiwa uwe na utashi wa tofauti wa kung'amua jambo tofauti na huyu form 4 leaver. Kwa hiyo content ambayo wewe umeipata darasani inakufanya texture yako iwe tofauti, value yako iwe tofauti. Yani the way unavyo reason, cognitive yako iwe tofauti. Yani mtu akiongea jambo, sikio lako liwe kama ndoo, alafu una kamdomo kama ya nido, sindano ile ya kuchomea hospitali. Kamdomo kadogo, alafu sikio kama ndoo. Unasikiliza sana, unaongea kidogo. Lakini ukiongea kidogo, unaongea kitu ambacho ukinyanyuka Inaweza kumchukua mtu masaa mawili kuwaza hivi hivi yule alikuwa anaongea nini? What was he talking about? After all. Na akija kukuelewa utashangaa baada ya siku 5 anakupigia simu. I say naomba nikuone. Nina shida na wewe. Kwa sababu gani? Ameona kitu ndani yako. Kwa sababu wewe umekwenda shule. Gharama ya maisha ya kipindi hicho na sasa ni tofauti. Sijajua mmepimaje habari ya hiyo gharama ya malezi kwamba imekuwa ni tofauti. Sitaweza kujua ni kwa namna gani, lakini it is the same same, kwa sababu wazazi walikuwa wakienda kazi kama wazazi wanavyokwenda kazi. Utofauti tu ni kwamba kipindi kile mathalan mimi au mzee Muna hakuzaliwa hapa mjini, inawezekana alizaliwa kule kijijini ambako wazazi walikuwa na kazi za msimu. Kuanzia mwezi wa 9 wazazi wanaandaa mashamba kwa fujo sana. Ikifika mwezi wa 10 ni kilimo kwa kwenda mbele. Ikifika mwezi wa 11 ni mazao yanalelewa. Watu wanapalilia, wenye kumwagilia wanamwagilia, wenye kunyunyizia wananyunyizia dawa na kufanya hivi. Ikifika mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu ni mavuno na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kama walivyokuwa busy kipindi kile, the same same na sasa hivi wazazi wanakuwa wako busy. Kilichopo sasa hivi ni kwamba tunajiongezea au tunajifiksi wazazi na kazi zingine ambazo zinatufanya tuweze kukwepa nafasi ya malezi, tukifikiria kwamba tunaweza tukayakasimisha kwa watu wengine. Watu hao ni wakina nani? Ni walimu. Mwalimu binadamu mwingine. Kuna watu, mtu anampeleka mtoto shule ya kanisa akifikiria kwamba wale walioko kule ni malaika. No, thank you. Ukifikiria hivyo umejidanganya, ukifikiria hivyo umejipoteza. Kwa sababu leo hii utasikia padri amembaka mtoto, au hamjasikia? Ameshiriki kuua na vitu kama hivyo. Kwa sababu gani? Humanity in that person is still living. Kwa hiyo pale ambapo ubinadamu unakuwa unamwacha yule mtu, anatenda sawasawa na mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo mzazi una nafasi yako ya kufanya kama mzazi, na mwalimu ana nafasi yake ya kufanya kama mwalimu, lakini jamii nayo ina nafasi yake ya kufanya kama jamii. Utofauti tunaoona kwa siku za leo na kipindi kile ni kwamba mzazi ambaye simfahamu alikuwa na uwezo, ana mamlaka na wajibu wa kunichapa vilivyo kama ambavyo baba na mama yangu wangeweza kunichapa, na hata wazazi wangu wasimfahamu kama nitakosea mbele yake, kitu ambacho leo hii hakipo. Lakini malezi yanatakiwa yafanywe na wazazi wote. Swali lingine lilikuwa ni juu ya ngoja tuachie wengine wakati wanaendelea kujibu, nikifafanua lile swali ambalo lilikuwa limeulizwa.